Mipango yote ya kimbinumbinu, mtaalam Fadlu na wasaidizi wake atalizungumzia hilo. Mimi kwa upande wangu kwanza nimefurahishwa na aina ya matokeo ambayo tumeyapata. Tuliyahitaji matokeo haya, na kama nakumbuka mwanzoni nilisema kwamba tunahitaji ushindi katika mchezo huu ama tunahitaji sare katika mchezo huu. Ngoma ikiwa ngumu, kama ni kupoteza, tupoteze kwa maji ndogo ya magoli, ili tunapokwenda kwenye mechi ya Dar es Salaam tuweze kufanya vizuri. Tulihitaji matokeo ambayo yatatuwezesha kufanya kazi kwa wepesi katika mechi ya marudiano. Matokeo ya bila bila ni matokeo mazuri mno kwenye mechi za dakika 180. Hapa sasa maana yake ni kwamba tunakwenda kuanza mechi mpya Dar es Salaam. Na kingine ambacho kinafurahisha ni kwamba unapata matokeo ya bila bila ugenini kwa mpinzani mgumu aina ya Ahli Tripoli. Tense ya uwanja ilikuwa very tough, mashabiki walikuwa wamejikoki, wako wengi kweli kweli, walikuwa wameshajiandaa kumaliza mechi hapa hapa Tripoli, lakini mashujaa wetu wamepambana na hatimaye mechi imeisha kwa suluhu ya bila kufungana. Ni matokeo mazuri mno na kila mwanasimba anapaswa kujivunia matokeo haya ambayo tumeyapata. Ni matokeo magumu mno kuyapata ugenini, ni matokeo mazuri mno kwenye mechi ya marudiano. Sasa kama ambavyo nilisema, mechi hii iko chini ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Kwa kuwa mechi haikuwa na mashabiki wetu, maana yake tuliwategemea zaidi wachezaji kwenda kutupigania, kwenda kuiheshimisha Simba Sports Club. Wachezaji wamefanya kazi yao kwa 100%. Kilichobaki sasa ni mechi ya marudiano ambayo inaongezeka component nyingine hapo ya mashabiki. Sasa katika mechi ya marudiano tarehe 22 Benjamin Mkapa, tutakuwa na wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na nguvu kubwa inaongezeka hapo, nguvu ya mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wa Simba Sports Club Tanzania wajiandae. Hii sasa ni mechi yao. Mechi ya wachezaji imeisha hapa Cairo, wamefanya kazi yao excellent. Kilichobaki ni mechi ya mashabiki. Imani yetu ni kwamba Simba itakwenda hatua ya makundi kwa nguvu ya mashabiki. Katika mechi ya leo wameingia mashabiki 50,065, yaani wameingia mashabiki full house katika uwanja wa Tripoli International. Maana yake katika mechi ya Benjamin Mkapa, naumwa baba. Katika mechi ya Benjamin Mkapa mashabiki wanapaswa kuingia kwa idadi ile ile walioingia nayo hapa Tripoli, kwa maana ya full house. Na nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba, tusidharau eti kombe la shirikisho, tusidharau eti ni mechi ya kuingia hatua makundi. Hii ni mechi muhimu katika maisha yetu. Hii ni mechi yenye thamani kubwa katika ustawi wetu. Ni mechi ambayo tunaihitaji kweli kweli, na ili tuweze kufanikiwa tunawahitaji mashabiki waje uwanjani. Kesho Jumatatu tutatangaza rasmi viingilio vya mchezo huu na tiketi zitaanza kuuzwa rasmi siku ya kesho Jumatatu, na kila mwanasimba awe balozi wa mwanasimba mwenzie kumhamasisha, kumhimiza, twende tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya kombe.